Salimu, mwenzio nakupenda, kwa nini unashindwa kunielewa?
Unakaa gani kama sifanyie kazi?
Sasa sitangie siku ile mpaka leo hujaniambia tujibu na kwa hivyo lakini.
Sasa nikwambia uvumilie Rebeka.
Nitavumilia mpaka lini? Afu kisa ni muokota makopo ndo maana. Hapana Salim, tangia ile siku unaniambia bado tunalifanyia kazi mpaka leo kweli.
Mbona napenda kulalamika Rebeka na kazi sifanyii kazi?
Sio kwamba napenda kulalamika Salimu, kwa sababu nakupenda mwenzio, mbona unanifanyia hivyo? Jua nakupenda kweli, mimi sitanii mwenzio.
Naelewa na ninathamini hisia zako.
Una sio hivyo, nyinyi wanaume mkipenda sio mnahisi mnadanganywa.
Hapana, sipo hivyo.
Basi nipe jibu mwenzio.
Nakwambia naomba umvumilie kwa siku hizi chache, nitakupa jibu lako.
Siku chache lini tangia ni wewe? Ila sawa, mimi nakuvumilia. Kikubwa nahitaji jibu kutoka kwako.
Usijali. Sawa Rebeka.
Okay, sawa.
Yaani kanisajilia line lakini namba NIDA haipo hapa. Au utapeli. Namba NIDA.
Kaka, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Sasa mbona hujaniambia nawe kama unakuja na mgeni, ningenunulia hata visoda hapa. Mgeni anakuja hivi hivi, atabaki macho macho.
Kaka, mbona ukanisindikiza? Nilikuwa njiani tunatembea, nikasema shoga yangu. Mimi nimekubali ile ombi la kaka yako.
Mm.
Oh, usikie.
Afanyeje? Eti kweli?
Uamini?
Unajua nikwambie kitu? Eti kweli? Unajua ndo maana mdogo wangu hii fursa nikakupa wewe kwa sababu nilijua kwamba wewe ushindwagi na kitu. Eh? Eh, kabisa kabisa kabisa. Nikajua tu kwamba nikikupasia ni kama mpira nimempa kipa. Eh, kipa kapewa goli na maana hawezi kushindwa, lazima akilenga tayari. Eh, bwana nimekupenda sana. Eh, naomba nikwambie kitu. Kama kweli unanipenda, eh? Umenilizia kweli. Kwanza hutojutia katika ombi lako. Kama kweli umenikubalia ili mimi kujua umenikubali, naomba kisi ndogo tu.
Kaka. Mimi niondoke, alafu na mpenzi wenu kamalizie ndani.
Ah, wewe unaondoka. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Nenda pale kwenye duka la Mama Juma, dukani pale chukua shilingi 5,000. Ukitoka pale pitia kule chini kwa Mangi. Chukua shilingi 3,000 na mdai mbwa yule hajanirudishia mpaka leo. Ukitoka hapo pitia kwa pale chini pale utakutana na yule mama anayeshona shona mikeka.
Chini wapi?
Akupe 100 hizi mbili.
Chini wapi?
Chini chini pale.
Kaka, mimi sielewi lola yako, chini wapi?
Si kule chini.
Ah, sema chini, mimi sielewi chini.
Kule kuna yule bibi anashona shona hivi vinani vile anaingiza ingizia.
Usiseme chini.
Wapi?
Chini kuna sehemu, yani chini zipo sehemu nyingi sana. Sema pale mabondeni.
Ah, mabondeni, mabondeni kuna ya kushona shona vile nini, ukishona shona dakika 2 basi inaisha. Kwa yule bibi namdai hizi 200, chukua zile 200. Tumia hizo hela zote wewe utakavyotaka, sawa?
Nikitoka huko, nikiona hela ilinizishi. Naingia ndani, naweka TV na vyombo na kumalizia.
Wewe mbwa wewe.
Ah ah, kaka, hapo tulianza vizuri, sio tumeanza vibaya.
Uchukue vyombo humo alafu tutapikia nini? Na ma TV hayo alafu tunaangalia nini?
Hotelini kupo. Hotelini.
Hebu nenda kafanya nilichokitaka Jose. Eh.
Shogangu. Siogope. Kakaangu mzoee.
Naomba basi. Kubali. Kubali, kubali, kubali. Yaani kisi ndogo tu ya mbali, eh?
Hebu sema unataka kula nini? Yaani sema unachojisikia leo nifanye. Hebu niambie, unataka nini leo? Eh?
Chips mayai,
Mayai,
kidali
kidali,
na juisi.
Na juisi. Ipoje hiyo juisi?
Limo.
Ah, sawa. Kingine?
Basi.
Basi. Unachukua vitu vidogo wewe. Naviweza weza. Ngoja sasa nikubebe, panda mpenzi.
Bwana mimi naenda kutembea.
Ah, ngoja nikubebe hivi basi.
Naenda tu kutembea.
Ah, mimi sitaki hizo bwana wewe. Utembee tembea ni watu wakuone. Sio kweli.
Sasa dogo zangu ipo hivi. Hizo stories zenu msizielewi. Iko hivi. After Baraka ile pisi mwanangu sikutana nayo sasa hivi. Kanitolea mikalama kweli mtu analalamika.
Chumba gani?
Kanitolea mikalama kweli mtu analalamika.
Oa kaka, mimi mbona sielewi pisi gani yani?
Rebeka yule mpati yule anakota makopo yule anapita pita sana hapa kitaa hapa.
Ah, yule mwanangu.
Yule yule.
Inakuwaje sasa?
Sasa refu nichukua hatua gani hapo? Mtoto analalamikia anataka jibu lake.
Sikia kaka. Wewe kula tembea. Ushaelewa? Mtoto kautaka.
Ule mtoto lakini si ushamkumbuka eh?
Nampata. Wewe ndio kama hivyo, wewe chapa bao zako fulani unaikimbiza. Kumbe Rebeka wanangu mnashindwa kuniambia hapa mnaongea wenyewe.
Kwani ukumwambia?
Sikumwambia huyo mshikaji.
Ndio yule sasa.
Imekuwaje sasa?
Chula bale ya jibu lake sasa mwanangu mimi nifanyaje?
Sikia kaka. Wewe kula tembea. Ushaelewa? Mtoto kalilia wembe mpe ajikate.
Oh, mboe mshamba nini? Yaani wewe mchumba anakulilia afu unamkataa. We chapa, piga, unamleta geto bao zako fulani, unaachana naye.
Wewe kula tembea. Ushaelewa? Mtoto kautaka.
Ule mtoto lakini si ushamkumbuka eh?
Nampata. Wewe ndio kama hivyo, we chapa bao zako fulani, unaikimbizia hapo mapema. Sio kubishana naye.
After mwanangu si unajua mimi dada yako bado mtoka kumkubali kichizi.
Kwa hiyo
Akija kujua itakuwaje sasa?
sasa atajuaje?
Hilo tuachie sisi.
Au sio wana?
Wewe endelea nayo, si hiyo hayo tuachie sisi.
Baridi.
Kula tembea. Hana faida yoyote kwako wewe.
Kama hivyo hapo.
Presha dogo zangu hapo.
Baridi.
Au sio? Basi mwana mshale.
Sawa.
Kama hivyo ukikutana naye tu wewe maliza.
Wewe ushauri ufanyie kazi huo.
Hii hapo hiyo. Dua dua.
Sawa.
Oh, mboe vipi? Yaani mchumba anakuja mwenyewe afa anamkataa. Mwanangu mimi ningepata fursa hizo. Sina muda.
Yaani ndo kama ile mwenye geto ana demu, mwenye demu ana geto.
Unaona. Basi mimi nimekuja nimesimama pale, kote ninakuangalia. Naangalia, je, unaniona? Unaonekana kama hauko sawa, una mawazo mengi, alafu akili yako inaonekana kabisa ina alosto ndani. Hebu kwanza, hebu niambie. Unajua kuna muda ukiwa una mawazo mengi tafuta mtu wa kushare ili mushare. Ndio maana kuna yule alimba tatizo sio kushare ila unaeshare naye mwenyewe hajanizidi. Kwa Tafuta wa kushare ili mradi utamke maneno mawili matatu. Uwe sawa. Hebu niambie nini kikusikitishacho bwana?
Kwani muokota makopo hawezi kupenda?
Kwa nini usipende? Anapenda jongoo, wanapendana kwa kupendana, kwa nini wewe usipende? Na upendo ni mtu ambaye unasikia feeling, asipokuwepo, akiwepo mara kakupiga kofi kidogo, mara kakupiga ngumi hapo hapa wewe unafurahi. Kwa hiyo ndio upendo namna ilivyo. Hebu nielezee kuna nini?
Mimi kuna mkaka nilimpenda. Lakini kanikataa.
Ha. Huyo mkaka kukataa wewe?
Ndio.
Mtoto night dress kama wewe anakuachaje? Ameniuzi huyo. Yaani angekuwa karibu leo. Afu mimi zako maneno kama hayo nikiasikiaga huwa napenda sana kulia. Kwa sababu mimi nikilia kwangu naweza nikalia hapa sasa hivi. Anayenibembeleza mtu huyu mmoja. Yuko huko mkoani, akija hapa na ule 60,000. Ndo anaweza kunibembeleza, wengine wote hawawezi. Nalia nalia nataja huko familia, ndugu na majamaa. Kwa hiyo hebu nijikaze kwanza nisilie. Lakini kiukweli kabisa, ukiona mwanamke mpaka anakueleza hisia zake, ujue huyo mwanamke ni kweli amekupenda. Yaani huyo amekataa dodo chini ya mnazi. Wewe ulikuwa kweli una upendo wa kweli, ndio maana umemwambia, lakini amekosea. Umeelewa? Na wewe nataka nikushauri kitu. Hebu muonyeshe kwamba wewe unampenda. Saa nyingine hajaona uthibitisho mzuri. Umeona eh? Labda anaona tu vya juu juu. Hebu muonyeshe kwamba wewe kweli unampenda. Onyesha hisia zako kwake. Tafuta tafuta kama kuna vipipi, kama kuna vinini. Vitu vidogo dogo usividharau. Mdharau mwiba guo utatende. Ukimuonyesha hivyo mimi naamini. Any question? Are you together? Napenda sana kuongea Kiingereza kwa sababu nilisoma kule Ujerumani, China. Napenda sana kuongea Kiingereza. Nimesoma sana Ujerumani kule jamani. Are you together? Mimi jinsi ulivyopita na mimi nilikuwa ni siko sawa, yani nikasema nini? Ngoja nikutishe. Au uende sasa hivi bado una mawazo? Unaelekea hivi? Na mimi mbona naelekea huko huko? Basi kama huko ngoja nitwishe mimi. Kwa hiyo dada yangu, maana ya upendo thabiti. Kwanza upendo, hivi ushawahi kuona mwanajeshi amezaa?
Yaani bora hata tulivyokuona. We mtu mzima hasidi minanari. Yaani wewe tena umeona vizuri habari za kumtongoza bwanangu sitaki.
Yaani bora tumekuona. Yaani tulikuwa tunakutafuta mdada wewe.
Ya kwako wajua kazi kufuatilia wenzako. Wewe yaani kipi kilichokuwasha ukatoka hapa na miguu yako mpembe mbele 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 kwa unaenda nyuma, nyuma kwa unaenda mbele. Kwenda kufuata bwana wetu kitu gani? Kitu maana atakuwa wewe. Eh? Tena siuangalia kaanza kujiliza wewe.
Yaani mimi sitakuona machozi yako. Mimi sieni, mimi sina sura ya huruma.
Kwanza tunaanza kapigwa. Umepigwa. Tena tuone hivi hivi. Yaani hapa wazuri kiusoni tu. Tuna roho nyeusi wewe. Na kuona alafu mbona hata tujamchamba sana, alafu anaanza kujiliza.
Hivi dada, yaani mimi kwangu machozi. Yaani utafikiri ndio mimi mtu kanichoma.
Kwa sababu nimuonyeshe kama mimi ninajua.
Wewe.
Umeona ile chupa yako, ile pepe lako ambao unaijua. Yaani unavyojua una thamani ya kupendwa? Yaani wewe unavyojua tu unavyojiangalia hapo wewe unavyojiona una thamani ya kupendwa?
Yaani anatoka hapa mdada mchafu kwa unamfuata mume wa mtu, sijui bwana wa mtu, unaenda kumtongoza hivi kweli?
Kwanza umenikela.
Inaingia akilini hivyo?
Alafu usijilizalize hapa au unajizaliza nini hujafanya? Ujaenda kumfuata na kusingizia, eh? Wewe chokolo ujaenda kumfuata tena. Yo mwanzo, yani mwanzo na mwenzie mwisho. Nikikuona naye tena.
Kwanza dada, huo mguu vipi?
Yote vinauzwa?
Mbona watu wengine wanataka kupigwa hawa wanakuja kusimama simama mbele za watu, sisi tunafanya mambo yetu wanasimama.
Wewe mimi ndio nishasimama. Miguu si ya kwako ya kwangu. Wewe unataka nini kwani?
Mimi mwenyewe kusimama naweza. Tena mimi nasimama vibaya mwanangu.
Mchumba wangu sasa.
Eh?
Wewe dada, naomba tuheshimiane, mimi si mchumba wako bwana.
Sasa unanikataje wakati hapo tu ni rafiki yangu tu.
Hakuna rafiki wa namna hiyo, nishakwambia mimi sio mchumba wako.
Rafiki yako nani bwana na wewe mbwa wewe? Wewe kwa nini useme ukweli? Mimi huyu sikiliza kwanza nikwambie blaza.
Ongea.
Mimi huyu hapo unavyoniona, huyu ni baby wangu, my husband, my baby.
Ndio.
Tena kitambo.
Sasa mimi baby wako. Unaweza kuwa na bibi kama mimi wewe?
Kwa nini sio na baby kama wewe? Wewe sio baby wangu. Huwezi kunicontrol namna hiyo. Kwa ajili ya hiki. Hiki kipuza hiki.
After oh bro, tuheshimiane, usiniite maneno yako ya ajabu, usiniite majina yako ajabu ajabu.
Mwanangu. Ehe. Oya. Nakumbuka China sasa. Naomba nikumbuke China.
Wewe kumbuka China, Hong Kong wapi?
Kipenzi achana naye bwana lolote.
Ah.
Tamdungunyua huyu.
Wewe utamnunua nani wewe unielewi?
Oya wewe.
Oa babaja.
Wewe kavu kama kavu wengi. Rafiki yako nani na rafiki kama mimi wewe? Wewe unaweza ukaona rafiki kama mimi, nisikize nikwambie bablai.
Ongea.
Yaani huyu unapomuona mimi ni demu wangu kindaki ndaki my heart.
Oa nitakuzingua unajua.
Mwanangu mimi mtumbadi.
Oa baridi, sikia. Mimi nimekuelewa.
Eh.
Yaishie basi hapo hapo. Au sio?
Eh. Eh.
Kwa mchumba. Basi unataka kuishi na unataka kuishi naye bwana.
Mwache angalia mtu mwenyewe yule. Alafu wewe. Ujue hivyo vitu mimi sivipendi. Hivi wewe. Wewe njoo. Unaenda wapi? Hivi wewe una akili kweli wewe? Eh?
Namfuata Salimu wangu.
Salim gani mtu? Wewe una akili wewe mtu kama yule? Wa nini yule? Eh? Yule ukisimama naye barabarani, nani anaonekana kama unaonekana kama yule house boy yule? Ana nini cha kufanya wewe ubabaike upapatike? Hebu nisikilize kwanza nikwambie. Nisikilize kwanza, nimekupa uso wa mbuzi. Angalia uso wa mbuzi huo. Umeona uso wa mbuzi? Sasa nisikilize, mimi mmeo nakupenda sana, amini iko kitu, alafu nakupenda kuliko mtu yote duniani.
Wewe bwana umenioa lini mpaka nitamkeo?
Wewe mimi sitaki mambo yako ujue. Hivi baby kukupenda kote na kufanyia malove bite, mbona unioni wewe? Sitaki mimi bwana. Hebu nipende.
Nikupende bwana una nini na miguu baja hayo?
Eh?
Kwa miguu baja?
Kuona nataka miguu baje, shida yako miguu baje ndio.
Ndio.
Haya sikiliza, tunaenda nyumbani.
Rebeka. Mimi bwana nimeona nisizunguke sana, najua muda mwingi ulikuwa unanifuatilia fuatilia. Nimeona leo nje nikuweke wazi tu kwa mimi nimetokea kukupenda pia. Kweli nakwambia, naomba unielewe.